Karibu sana katika Waridi wa BBC kutoka hapa idhaa ya Kiswahili ya BBC. Wakati mwingine tena tunapata fursa ya kusikia simulizi kutoka kwa mwanamke mmoja hapa Afrika Mashariki, na leo tuko hapa jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Tuko na Waridi wa BBC Jane Nkabe. Utasikia simulizi yake inavyokwenda. Mimi ni Martha Saranga na ninakukumbusha tu kwanza, simulizi hii tayari iko katika tovuti ya BBC Swahili, lakini vile vile unaweza kufuatilia mazungumzo yetu haya katika mitandao yetu ya kijamii, Facebook BBC Swahili, Instagram BBC Swahili, kadhalika YouTube BBC Swahili. Na usiache kuandika swali, maoni ama chochote ambacho unatamani kusikia kutoka kwa Hilda hapa studioni, basi ataweza kukufahamisha. Na leo tunasikia simulizi yake. Umoja wa Mataifa unasema kwamba duniani, shirika la afya la Umoja wa Mataifa linasema kwamba hapa duniani katika kila watoto 160 wanaozaliwa, basi hutokea mtoto mmoja anayepatikana kuwa na changamoto ya usonji. Tutafahamu hayo kwani mmoja kati ya watoto wa Hilda Nkabe amekumbana na changamoto hiyo na kwa muda mrefu tu. Hivi sasa atatueleza kijana wake ana umri gani, lakini alifahamu vipi kuhusu changamoto hiyo kwa mtoto wake, ni vipi ilikuwa rahisi kuikubali, kumsaidia mtoto wake mpaka wakati huu, na ni nini anachofanya, ni mambo gani anayojivunia, changamoto zipi alizokumbana nazo. Karibu sana na utaambatana nami hapa studioni Martha Saranga. Karibu sana Jane.
Hilda, asante, asante.
Hilda, karibu sana. Na furahi sana kuwa na wewe hapa, na bila shaka tumeona katika mitandao yetu ya kijamii waliotangulia kusoma simulizi yako tayari wanauliza sana usonji, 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 usonji.
Mhm. Mm.
Sasa Hilda sio daktari, lakini amefuatilia sana na atatufahamisha vitu vingi ambavyo yeye alifuatilia. Lakini nitaka kufahamu mtoto ambaye ana changamoto ya usonji ni mtoto wa pili.
Mhm. Ndiyo, Lukiza mtoto wa pili.
Ni mtoto wa pili.
Mtoto wangu wa kwanza ni Kami.
Maana yake mtoto wa kwanza hakuwa na changamoto yoyote.
Hana changamoto yoyote.
Sasa wakati unatarajia kupata mtoto wako, uliwaza kitu cha namna hii kwamba akiweza kukumbana na wewe?
Hapana, hapana. Yani sikuwahi kuwaza katika maisha yangu yote. Yani labda unajua kama binadamu huwa tunafikiria kwamba yani kuna vitu wewe haviwezi kukupata, ni watu wengine tu. Kwa hiyo mimi katika maisha yangu yote utotoni mpaka hapo sikuwahi kuwaza kwamba naweza nikapata mtoto ambaye ana changamoto ya afya ya akili.
Ilikuwaje sasa ukaanza sijui hata ilikuwaje kwanza mpaka ukafikiri kwamba huyu mtoto hebu ngoja nifuatilie hili jambo.
Mm. Mm.
Uliona nini kwake?
Lukiza, sasa kama tunavyojua usonji au kwa Kiingereza ni autism, sio ulemavu au sio hali inayoathiri mwili. Kwa hiyo hakukuwa na kitu cha mimi kuona kwamba tangu amezaliwa unaona labda ana tatizo la mguu, mkono, nini, huoni. Ya? Kwa hiyo Lukiza amezaliwa vizuri sana, ana afya, alikuwa mtoto mzuri sana kiafya, nini, kila kitu. Kiasi kwamba hata tulivyokuwa tunaenda clinic anaonekana ni mtoto mwenye afya. Yaani akipimwa vile vipimo vyote vya clinic inaonekana yuko sawa.
Yuko sawa kabisa.
Ehe, kwa hiyo sisi tulichoona tu kama dalili ya kwanza ni kwamba amechelewa kuongea. Hiyo ndo ilikuwa dalili yetu.
Mambo ambayo huwa ni kawaida kabisa unakuta,
Kwa hiyo mwaka mmoja ile nini unamwona kachelewa tu kuongea. Kwa hiyo sisi tulichofanya tu tulimpelekaga tu shule mapema, sijui ana mwaka mmoja na nusu. Yaani chekechea, tukasema huyu atachanganyika huko na wenzake ataongea. Ehe,
lakini wakati mwingine inatokea mtoto anachelewa kuongea alafu mnafikiri kwamba mkimya mtu mwingine ama watu walioko nao.
inatokea kabisa. Ehe, hivyo. Kwa sababu nakumbuka hata nilivyokuwaga nikiendaga clinic actually nilikuwa saa ingine si wanakuuliza baadaye, okay, wakishamaliza vipimo vyao mtoto ana shida yoyote nini?
Ehe.
Wanasema hana shida, lakini tu kachelewa kuongea. Kwa saa ingine tu daktari anakwambia, maanake nilikwambia kwamba mtoto wangu mimi nimemzalia China. Kwa hiyo wanakwambia tu, nyinyi maforena nyinyi mnawachanganya watoto, mara mmeongea Kichina, mara Kiingereza, mara Kiswahili, ni mmemchanganya tu huyu mtoto.
Sasa.
Basi na sisi tunasema madam daktari hajaona. Na wakati huo mimi siujui usonji kivyo, zingatia kwamba ni miaka 18 iliyopita. Kwa hiyo sikujua kwamba hiyo pia ni mojawapo ya dalili. Kwa hiyo
Majibu ya daktari yalikuridhisha ama ulikuwa unaendelea kuhoji kadri siku zinavyozidi kwenda?
tulikuwa tu tunajiuliza uliza. Sema mwaka 2008 tulirudi hapa na watoto wetu wote wawili kuja kuwabatiza. Kipindi hicho mimi naishi kule full time. Kwa hiyo tulivyorudi hapa kuna binamu yangu mmoja, nadhani yeye kwa kuwa ni mtu mzima alikuwa amenizidi umri, aliona kitu. Kwa hiyo akaniambia, we Hilda, huyu mtoto mpaka leo hajaongea. Nikamwambia hajaongea. Akasema hebu ukirudi huko kuna madaktari wazuri, hebu nenda kawaone madaktari. Kwa hiyo kipindi kile mimi nilimpeleka mtoto hospitali, sio kwamba ni clinic, sio kwamba anaumwa, sio kwamba nini, yani specifically kwamba mi naomba mniangalizie huyu mtoto, mbona amechelewa kuongea. Ehe, kwa hiyo yule alikuwa tu ni daktari wa kawaida wa watoto. Kwa hiyo akaniambia okay, nakupa Na kurifaa kwenye hospitali ambayo mtoto kuna madaktari bingwa wa mfumo wa fahamu na ubongo, uende kule.
Mfumo wa fahamu.
Basi nilivyoenda pale, yule daktari yani ni simple tu kwake yeye alimpa tu peni tu hii, maana si ndio kitu alichokuwa nacho pale yeye, kwa sababu sio kwamba nilikuwa nimeenda ndio naenda kufanyiwa labda vipimo, nilikuwa tu nimeenda kumuona daktari.
Karibu.
Kwa akampa tu peni, akaanza anamwangalia Lukiza anafanya nini na ile peni. Nadhani Lukiza labda aliiweka mdomoni au nini, yani alifanya kitu ambacho kwa mtoto wa umri ule asingefanya. Labda mtoto wa umri ule angechora chora hata kama ni kwenye meza, yani angeitumia ile peni kiusahihi. Lukiza hakufanya hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo akaniambia, akasema huyu mtoto ana usonji lakini dalili zake ziko kidogo sana. Nikasema labda ndio maana hata nami nilikuwa sijaona. Wakati huo Lukiza na miaka 2.5. Umeona? Sasa hapo ndio of course akishasema hivyo sio kwamba eti ndio uende nyumbani mmemaliza. Kwa hiyo hapo akaanza kuniandikia vipimo mbalimbali, sio vipimo kwamba ni damu na nini, lakini yani tukatakiwa tufanye kile kipimo cha MRI kuangalia kama kuna kovu kwenye ubongo. Uwaga wanataka kuondoa changamoto nyingine ili wajiridhishe kwamba huu ni usonji. Kwa hiyo wakaangalia vipimo vingi, akafanyiwa kuangalia pia kama labda alikuwa anapata hivi vifafa na nini, ile EEG. Mungu bariki, hakuwa nayo hiyo, hakuwa na kovu kwenye ubongo. Akafanyiwa vipimo vya kutest uwezo wa akili. Basi baadaye ikahitimishwa kwamba huyu ana usonji, nikaelezewa niende wapi, vituo gani kule ningeweza kumpeleka huyo mtoto. Kwa hiyo hapo ndipo mimi nilipojua. Lakini sasa ukianza kuangalia nyuma, sasa hapo ndo unaanza kuangalia nyuma, vitu vingine vinaanza sasa ku make sense kwamba ndio maana ilipofika miaka 2 tu ghafla aliacha kunyonya, ndio maana alikuwa mchaguzi wa vyakula, ndio maana alianza vurugu, ndio maana sasa vile vitu ambavyo wewe kwako ulikuwa unaona tu ni utoto.
Ulijiuliza labda kwenye familia yenu, kwenye ukoo wenu, kuna imeshawahi kutokea kitu kama hicho?
Tumejiuliza. Manake yani kama wanavyosema, unajua kuambiwa mtoto ana changamoto kama hii na ambayo ni ya maisha. Mpaka kwa sasa hivi inasemekana ni ya maisha, bado hakujawa na ile tiba ya moja kwa moja. Kwa hiyo unapitia zile wanasema zile hatua zote za mtu ambaye kama kapatwa na janga, yani kwanza hasira, afu unaanza kutafuta mchawi kwamba labda ni nani, yani ni nini kilitokea, ni mimi nilifanya nini, nilifanya nini, mpaka mwisho wake unafikia unakubali hali.
Ulipokeaje? Nini kilisababisha?
Kwa hiyo hiyo pia kusema kujiuliza kwenye familia, tulijiuliza. Sasa hatujui, kwangu mimi naongelea, sijui huko nyuma na nyuma na nyuma, lakini nikiangalia kizazi changu mimi nyuma yangu, labda baba zetu na nini, mimi hakuna mtu ambaye namjua moja kwa moja, umenielewa? Lakini pia inawezekana wapo, kwa sababu usonji ni sio, yani wanasema hivi, ukimwona mtoto mmoja mwenye usonji umemwona mtoto mmoja mwenye usonji, kwa maana ya kwamba zile dalili huwa hazifanani. Sio watoto wote wana dalili zote kwa kiasi kinachofanana.
Hazifanani. Kwa mfano, kwa faida tu ya mtu anayefuatilia Hilda, mtu anaweza akajiuliza, wewe uliona mtoto kachelewa kuzungumza ikakupa shida, lakini huenda kuna dalili nyingine umefahamu. Mtu mwingine anaweza akajiuliza, nikiona nini na nini kwa mtoto wangu, labda nikimbie kwa mtaalamu wa afya, hebu nipimieni mtoto wangu.
Ni swali zuri na kwanza ndio sababu ya sisi hata kuwa na taasisi na kufanya hizi harakati, kwa sababu tunataka kuelimisha jamii kuhusiana na usonji pamoja na kuelimisha wazazi, especially wazazi ambao ndio wana watoto wadogo au ndio wamejifungua au wajawazito au nini, ili wawe wanakuwa makini na kuangalia zile dalili zinapoanza kujitokeza. Kwa hiyo dalili ambayo inaonekana kwa urahisi naweza nikasema ni hiyo kuchelewa kuongea, lakini pia tunaaswa kwamba sio tu mtoto kachelewa kuongea umepaniki unasema huu ni usonji. Ni lazima mtaalam ndio adhihirishe hivyo, na inakuwa ni dalili kadhaa kwa ujumla wake, sio tu dalili moja kati ya zile dalili.
Aseme, athibitishe.
Kwa hiyo kuna hiyo, kwa sababu usonji unaathiri mawasiliano ya yule mtoto, mawasiliano kwa ujumla, sio tu kuongea, lakini hata mawasiliano mengine kwa ishara, vitendo, inakuwa changamoto kwao. Kwa hiyo mtoto pale anapokuwa anashindwa kujielezea, labda yuko hapa anataka umpe kile kitu kiko pale juu, mwingine tu angeweza akapoint tu mtoto akasema hii hii, unajua anataka. Wenye usonji saa nyingine hata hiyo inakuwa ni changamoto. Hata kile kitendo cha kupoint hivi kwa mtoto mdogo inaweza ikawa ni changamoto, ni kitu ambacho inabidi ufundishe. Umeona eh? Kwa huo natoa mfano. Kwa hiyo mtoto unapoona amechelewa kuongea au amechelewa kuwasiliana jinsi tunavyojua watoto wanawasiliana, lakini pia ukaona mtoto ana changamoto za kutengeneza mahusiano, Mahusiano na jamii iliyomzunguka kwa ujumla, iwe ni nyumbani, iwe ni shuleni, iwe majirani, iwe na watoto wenzie. Maka watoto wengi wanapenda kuchanganyika, watoto wanapenda kucheza. Unaona watoto hata mgeni akija nyumbani mpaka afukuzwe, anapenda na yeye aweko hapo. Kwa hiyo ukiona huyu mtoto anapenda penda kuwa peke yake peke yake,
Na ulitaja hapo vitu kama kuchagua chakula, kakataa nyonyo mapema.
ehe, yes, vitu kama hivyo. Lakini dalili kubwa, yani ukiziweka kwenye magrupu, kuna changamoto za mawasiliano, kutengeneza mawasiliano, kutengeneza mahusiano, kwa maana mtoto hachanganyiki na hachezi na jamii iliyomzunguka au watoto wenzake kama ambavyo sisi tunaona watoto wanatakiwa kuwa hivyo. Inawezekana ikiwa imesimama peke yake, unaweza kusema tu huyu mtoto ni mwenye aibu, ndivyo alivyo, lakini wewe utajua kwamba hii imepitiliza, hii imekithiri, hii sio kawaida.
Sasa Hilda, hii taarifa daktari kakuthibitishia na wewe mwenyewe ukaridhika kwamba hiki nilichoambiwa na madaktari ndio hiki.
Mm-hmm. Mm. Mm.
Nataka uniambie ilikuwaje kuipokea ile taarifa, lakini pili ilibadilisha vipi maisha yako?
Mm. Kwanza daktari aliponiambia wakati Lukiza na miaka 2.5 sikukubali. Yaani mimi mwenyewe kisaikolojia ilikuwa bado haija click, kwa sababu nilikuwa naenda na Google zile dalili, nasema okay, hii anayo, anayo, hii hana, hana, labda sio hii, labda daktari amekosea, labda nini, kwa sababu kweli Lukiza alivyokuwa mdogo ulikuwa huoni zile dalili kwa kiasi ambacho unaona sasa hivi. Ehe. Kwa hiyo ilinichukua muda, nilijielimisha sana sana. Mimi hata kwa sababu nilikuwa niko nje ya nchi, mimi sikusemaga huku Tanzania mpaka mtoto ana miaka 4. Kwa hiyo ilinichukua huo muda, yani kukubali hali baada ya mpaka nimekutana na wazazi wenzangu, mtoto ameshaanza kwenda shule, naona wale watoto wenzie nini, ndio naona
Ulikuwa unajisikiaje? Yaani nini kilikuwa kinakuzuia basi hata kusema kwamba
hata kusema si ndio hiyo ambayo hata sisi sasa hivi tuna katika kuelimisha jamii tuna, mimi kwa sababu nishapita hapo na naelewa mzazi ambaye naye anafanya hivyo. Yani kwanza inakuwa ile unaona jamani, yani mimi ndio nimepata mtoto mwenye changamoto ya afya ya akili. Yani kuna ile kuona, yani unaweza kusema kama unaanza na kuona aibu, unaanza kuona labda sio sawa, unaanza kuona hukustahili, unaanza kuona kwamba hebu ngoja kwanza nipambane, nimrekebishe. Yani kabla watu, yani ndio changamoto iliyopo kwenye changamoto za afya ya akili. Ingekuwa ni changamoto nyingine, Mungu akushilie mbali, lakini umeambiwa mtoto ana tatizo, let's say ni la moyo, ni la ini, ni la nini, mbona utasema tu yani hapo hapo utampigia simu mama yako nani nani nani, useme nimeambiwa hiki. Hatuoni kama kuna unyanyapaa au aibu au nini kwenye magonjwa mengine yote ya mwili, except ikija kwenye akili, ndio hapo sasa inakuwa shida.
Sawa sawa. Ilikuwaje mpaka wewe ukafika hatua sasa ukakubali?
Nilikuja kukubali hali baada ya kwamba nimeshajielimisha yani mimi mwenyewe kujisomea, kujielimisha, lakini of course pia kwenda hospitali, tulikuwa tunaenda hospitali, tumefanya vipimo vingi mbalimbali vingine nini, lakini sasa alivyoanza kwenda shule, si unawaona na wale watoto wengine, unawaona
Hapo bado ulikuwa China kikazi?
Lukiza tumerudi hapa na miaka 8. Kwa hiyo kuanzia hiyo miaka 2 mpaka hiyo miaka 8, miaka 6 mizima anaenda shule. Kwa hiyo unawaona na wengine, unawaona wako wengi, unawaona wana dalili mbalimbali.
Aha.
Kwa hiyo inaanza
Ukakutana na wazazi wengine.
nikaanza kukutana na wazazi wenzangu, kwa sababu pia kule kukawa kuna kama support group, yani wageni walioko kule pia ambao wana watoto kutoka nchi mbalimbali duniani. Kwa hiyo sasa pale ndio unaona wengine ambao watoto wao ni wakubwa zaidi, wanaanza wanakutia moyo, wanakuambia hiki unaweza ukafanya hiki. Kwa kweli tumepambana na Lukiza kwenye mazoezi tiba ambayo tulifanikiwa kupata kule. Kwa hiyo mpaka kwenye hiyo miaka nafikisha 4, unaanza kukubali kwamba mimi naona hapa, yani walivyosema kwamba hii ni hali ya maisha yake yote, ndivyo ilivyo.
Ilikuchukua muda gani kuja Tanzania na sasa kusema? Sijui alipokeaje?
Tulivyo kusema, unajua ni tofauti na ukimuona, kwa sababu Lukiza sio kwamba alikuwa hajawahi kumuona, walishamuona akiwa mdogo, na kwa sababu hakuwa
Kiashiria chochote katika ukimuona muonekano wake?
cha nje, kwa hiyo wao image yao ni Lukiza yule wanayemjua. Lakini Lukiza alivyokuwa anakuwa, zile dalili zinajidhihirisha zaidi na zaidi, ambazo hata wao walikuwa hawajaziona wakati Lukiza yupo huku. Kwa hiyo naweza nikasema kifamilia, yani ni mchanganyiko. Nikisema familia na maana babake sina yeye tulikuwa naye huko.
Baba yake alielewa.
Kwa hiyo kusema yani babake na mimi tuko group moja in terms of kupitia zile stage, yani wote mnakuwa yani mko kwanza mwanzo hamkubaliani nini mpaka taratibu.
Ndio.
Lakini kwa sasa kuja kwenye kurudi hapa sasa, kuna ndugu yani wengine ndio kama hivyo nilivyokuwa nimesema, wanaanza sasa kila mtu yani ni huko Ni huko kwao, huko kwenye familia yake.
Nyumbani.
Hiki kitu sisi familia yetu hakuna, sisi hatuzagi watoto wenye matatizo kama haya, au inawezekana sio mtoto wetu huyu labda, yani vitu kama hivyo.
Hakuna.
Kwa hiyo lakini pia kwenye jamii kwa ujumla ni unyanyapaa ambao upo kwa watu wote, sio tu mimi peke yangu. Na hiyo inatokana na kwamba ni changamoto ya afya ya akili. Unajua ukiwa na changamoto hiyo, yani mtoto let's say zile tabia zake haziendani na umri wake. Kwa hiyo unakuta unaangaliwa ukitoka na mtoto unabezwa, yani wengine wanakushangaa, au ambaye unajua Lukiza ukimwona kimwili unaweza usijue mpaka sasa uanze kuona tabia. Kwa hiyo kuna kitu anaweza akafanya, kuna mtu wengine wanakukata majicho kwamba hujamcharaza vizuri huyu mtoto, mbona hana adabu? Mtoto utamwachaje mtoto wa behave afanye hichi kitu? Umeelewa? Sasa mimi naelewa kwa nini anafanya hivyo.
Vitu kama hivyo vinakufanya unajisikiaje?
Kwa sasa hivi sijui niseme kutokana na uzoefu. Ehe, kwa yule ambaye unamuona kiukweli ni hana tu ufahamu, utamwelimisha. Kwa yule ambaye unaona hii huyu hata nifanyeje nifanyeje hataelewa, unaachana naye. Yani naweza nikasema hivyo. Lakini hizi harakati zetu zina ni hizi harakati tunazofanya mimi Hilda na hii asasi ni kuelimisha jamii ili ifike wakati sio tu usonji, hata changamoto nyingine za ukuaji iwe ni kitu cha kawaida kiasi. Yani kama sasa hivi angekuja mtu ambaye ana changamoto ya yani kuona au mlemavu wa mguu au nini, sidhani kama tungenyanyapaa sana sana, tungesimama tumpishe akae nini, tunakuwa tuko very sympathetic. Lakini ikija kwenye afya ya akili, mwingine hata anaogopa, maana hajui, labda anaona labda yule mtu atamdhuru, atamfanya nini, na kutokana na zile behavior unakuwa hujui atafanya nini nini. Kwa hiyo yani changamoto za afya
Katika malezi ya mtoto wako Lukiza, kuna wakati ambao umewahi kupitia kipindi kigumu ambacho ukakata tamaa, lakini ukakabiliana na hiyo hali. Unakumbuka nyakati kama hiyo?
Siwezi kusema kukata tamaa, lakini yani naweza nikasema kuna kipindi na mpaka nilipata wake up call yangu ilikuwa nilipambana sana kwamba yani apone tuseme, au apone, yani naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo niliweka kila kitu, pesa, muda, nini, na kwa sababu mimi pia nilikuwa niko kule na nilikuwa ni mwajiriwa. Kwa hiyo ukichanganya ulezi wa mtoto, ukachanganya kazi, na hapo na mtoto mwingine ambaye wamepishana tu miezi 19. Kwa hiyo sasa mimi nikaugua. Yani hivi nilipata, naweza sijui nikasema, lakini ilikuwa ni autoimmune condition. Yani niliuchosha mwili kiasi kwamba ikafanya nikapata hiyo autoimmune condition, yani kwamba cells zangu zile kinga zangu za mwili zikaanza kushambulia. Mimi ilikuwa ni macho, zikifikiri ni ugonjwa. Yani Mungu apushilie mbali, ilikuwa almost nataka kujiletea upofu. Yani nilikunywa dawa miezi 6 na kuwa treated. Mimi kwangu hicho ndo kiliniamsha, yani kwamba you are doing too much, yani you are worrying too much. Yani kubali hali, manake utakuwa unamsaidia vipi mtoto wako kama na wewe sasa ukijiletea kitu ambacho kitakukwaza kumlea mtoto. Mimi hapo nadhani ndio ilikuwa amka yangu.
Sawa sawa. Sasa katika kutafuta suluhu tayari umeshazungumzia namna ambavyo ulikubali ile hali. Ni mambo gani ambayo unaona wazazi wengine ambao wana watoto wenye changamoto ya usonji, kama ambavyo sasa hivi umerejea nyumbani Tanzania na unakutana nao, ni mambo gani unaona kwamba ni changamoto sana ambayo mnakumbana nayo katika kulea watoto wenye usonji?
Katika kulea watoto wetu, kitu kikubwa mimi ninachoweza kusema, na nadhani na wazazi wenzangu wengi watakubali, ni changamoto ya kifedha ya kutunza hawa watoto. Yani unajua hivi kwa nchi za wenzetu, nchi zilizoendelea, kwa sababu wana hizi system wanaziita, yani kuna kama hizi social security au nini, yani hata mzazi uwe ni hoe hae mtoto, yani kuna matibabu, kuna kwenda shule, kuna nini, umenielewa?
Anakuwa na mifuko fulani vya huduma za kijamii.
Ehe, kuna kitu fulani yule mtoto yani kama vile atatunzwa kiaina fulani. Lakini sasa sisi hapa kwa nchini kwetu bado, yani mimi naweza kusema tu Mungu amenijalia, kwa sababu tayari mimi tayari ni na kazi ambayo inaniletea kipato, achana na asasi. Kwa hiyo at least hata kama pamoja na kwamba mimi hainitoshi, lakini kuna vile vitu vya kawaida ambavyo mimi nasema ninaviweza, pamoja na kwamba naona changamoto.
Unamudu.
Kwa hiyo yani nikiwaza wale ambao hata mlo wa leo hajui kama atakula milo miwili chakula, sasa uanze kumwambia mazoezi tiba sijui nini nini vinapatikana, hata umwambie vinapatikana pale, anaendaje? Kwa mfano, sio sehemu zote hizo huduma zipo, Na sio sehemu zote anaweza akazipata kwa urahisi au kwa unafuu, lakini ndio vitu ambavyo bado tunapigia kelele, tunafanyia kazi. Kwa hiyo changamoto ya kwanza mimi naweza nikaisema ni gharama za kutunzia hawa watoto.
Vipi kuhusu elimu? Unasema kwamba ulimwanzisha shule mkiwa China na hata mliporejea uliendelea. Ulipata shule za watu hawa ambao wana mahitaji maalum?
Kwa Dar es Salaam nilipata, haikuwa yani ziko nyingi kihivyo, especially kwa muda huo, kwa sababu tunaongelea miaka 10 iliyopita. Ni miaka 10 iliyopita ndio tumerudi hapa. Lukiza alikuwa na miaka 8. Kwa hiyo hazikuwa nyingi kwa hivyo, na Lukiza nilikuwa niko kwenye hali fulani niseme kama tete labda, kwa sababu alikuwa kule tayari alikuwa anasoma kwa Kichina. Kwa Lukiza ni lugha mbili alizokuwa anazielewa, Kiingereza na Kichina. Kiswahili kilikuwa kitumiki sana kwa sababu mazingira ya kule ilikuwa labda ni sisi tu kwenye familia, lakini kwa shule walikuwa wanatumia Kichina. Kwa hiyo ilibidi nimtafutie shule ya Kiingereza kwa hapa ili at least aweze kujiadjust ile mwaka wa mwanzo. Lakini nilifanikiwa kupata shule kama naweza nikaitaja, alianzia pale Almuntazil, ile shule pale Upanga ni international school, naweza nikasema hivyo. Kwa hiyo lakini kwa ufupi niseme bado shule chache, kwa sababu mimi sasa naongelea wazazi wenzangu wa Kitanzania hapa Tanzania, vituo vya kulelea hawa watoto au kusomesha watoto bado ni vichache. Mikoani ndio kabisa ukilinganisha na Dar es Salaam. Na utofauti au naweza nikasema changamoto zinakuja kwa sababu watoto wetu hawa dalili zao ziko kama niseme unique, kama tofauti. Kwa hiyo hata jinsi ya kuwafundisha inatakiwa iwe tofauti.
Tofauti.
Yaani sio tu kwamba shule maalum yoyote labda inaweza ikawachukua na ikawaelewa na ikawafundisha jinsi inavyotakikana. Na mara nyingi nikiongelea autism, mimi kundi ambalo naliongelea zaidi ni lile lililoathirika kwa kiasi kikubwa. Kuna hawa ambao ni kidogo, kuna hawa ambao unaweza ukasema wana vipaji, kuna hawa ambao wanaweza wakaenda shule za kawaida wakasurvive wakafanya nini. Tunatakiwa pia tuongelee hiyo sehemu, lakini mara nyingi mimi naongelea mahitaji ya hawa ambao unaweza ukasema dalili zao zinapelekea mpaka kwenye ulemavu.
Naam. Aha. Sasa Hilda, msukumo wa wewe kufanya uhamasishaji, uelimishaji kwenye jamii ya Tanzania, utaniambia ulikuja vipi, lakini pia umepokelewaje?
Kufanya hizi kazi za nani za kijamii.
Uelimishaji kuhusu masuala ya usonji.
Kupokelewa, mimi naweza kusema imepokelewa vizuri sana kwa jamii na kila kitu, kwa sababu kama nilivyosema, mimi baada ya kurudi hapa, kutokana na kwamba tayari nishalea mtoto ana miaka 8, nimeshaona huduma za utengamao kule zikoje kwa kiasi gani na nini. Kwa hiyo nikaona kuna utofauti na jinsi huduma zilivyokuwa zinapatikana hapa na nini. Kwa hiyo niliona kwamba ninaweza nikawa na mchango mkubwa kwa upande huo, kwamba tayari nimeshajua kwamba kuna kitu kizuri zaidi au bora zaidi ya hiki ambacho kipo kinapatikana kwa wakati ule. Kwa hiyo mimi naweza kusema mwitikio ulikuwa ni mzuri sana, na naweza nikasema asasi nyingine zipo na zilikuwepo kabla yangu na nini kuhusiana na hii usonji, lakini naweza nikasema yani ni katika wale ambao walikuwa ni wa kwanza kwanza kuwa tunafanya kuelimisha jamii. Wengi walikuwa labda mtu ana kituo chake anafundisha wale watoto, anafanya nini, anafanya kazi yake nzuri sana, lakini sauti ya kuwasemea hawa watu kwa nguvu zote, kwa ukubwa wote, ni asasi yetu sisi ni moja ya asasi ambazo ziko mstari wa mbele kwenye hilo, na sisi tuliliona hilo wakati naanzisha hii asasi. Mimi nilijipambanua hivyo, kwa sababu kuna mwingine mtu anaweza akasema unafanya ambacho watu wengi wanafanya au nini. Mimi sikujali kwamba inaweza nikawa tofauti, inaweza ikawa isifanikiwe.
Unaona jamii inakuelewa unachofanya, na ukiangalia sasa uelewa wa jamii kuhusiana na swala hili la usonji, unaona jamii inakuelewa, unakutana na vitu gani unapoingia kwa watu moja kwa moja, familia zenye watoto wenye usonji?
Jamii inaelewa, na sasa ndo kama hivyo nilivyosema, kwa sababu sisi ndo tumejipambanua hivyo. Moja ya lengo letu la kwanza ni kuelimisha jamii. Kwa hiyo unaweza ukasema wazazi wengi ndio wametusikia. Yaani inawezekana wengine walikuwepo lakini hawakusikikaga au hawajasikika kwa kiasi cha kwetu. Kwa hiyo tunafatwa na wazazi wengi. Wengi kilio chao ni kama ninavyokuambia, jamani, na mtoto nadhani ana usonji au tayari anajua ana uhakika na usonji, lakini nimpeleke wapi? Shule gani nimpeleke? Yaani ni hitaji kubwa ni mtoto asome wapi, mtoto apate utambuzi wapi, mtoto apate Matibabu wapi, yani haya mazoezi tiba.
Na uligusia swala la baadhi ya fikra potofu ambazo ziko kwenye jamii. Ningependa unieleze ambazo umekumbana nazo, pengine wewe ama hata wazazi wenzako ambao unakutana nao. Naamini kwamba huwa mnajadili mambo mengi katika hali ya kusaidiana kuweza kumudu kuwasaidia hawa watoto. Jamii inafikiri nini? Kuna mambo ambayo tunayafikiri na hatujui kwamba ni potofu kuhusiana na swala hili la usonji.
Yes. Ulemavu au naweza nikasema changamoto au hali yoyote inayoathiri akili na ubongo. Hata mimi mwenyewe wakati nakuwa, kuna neno nitalisema, lakini nalisema tu kwa minajili hii ya hii interview, lakini tunatakiwa tusiwe tunalitumia neno la kinyanyapaa, kichaa. Mimi mwenyewe nilivyokuwa nakuwa nakumbuka, yani kila mtu mwenye changamoto ya akili tulikuwa tunaitaga hivyo, tunasema ni kichaa. Umeona eh? Kwa hiyo sasa kwenye jamii hata wakiwaona hao watoto wetu, kwa sababu kama nilivyokuambia wana tabia fulani fulani ambazo haziendani na umri wao. Kwa hiyo mtu utakuta anapata hiyo lebo kwamba huyu mtoto kichaa au yani majina fulani yani ya kiunyanyapaa kwa wingi. Na hilo pia sisi tunalipambania liweze kupotea, yani mrifae yule mtu useme ana tatizo la afya ya akili, ana changamoto ya afya ya akili au ana ulemavu wa afya ya akili, badala ya kutumia.
Katika ukurasa wa Instagram wa BBC Swahili napitia jumbe chache tu hapa. Watu wengi wanauliza sana kuhusu kufahamu usonji ni ugonjwa gani na dalili zake zikoje. Hilda amegusia hapo toka mwanzo akianza kueleza. Natamani nieleze kwa nguvu, ni changamoto kubwa sana hususan tunaoishi mikoa ya kusini, Sumbawanga, Katavi, huku kwetu ni kilio. Huyu anaitwa Mama G wa Mashuka, anasema wanadamu wao wakosagi la kusema. Anazungumzia swala la fikra potofu. Huyu Rabaj anasema ugonjwa huo watu wengine wanafikiri kwenda kutibu kienyeji. Ushai kuwaza kitu cha namna hiyo?
Ndiyo. Kwanza anavyosema hizo fikra potofu, sijui ni nchini tu kwetu hapa au Afrika kwa ujumla, sina hakika na hilo. Lakini kuhusiana na si unajua ni kulogana, ushirikina na vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani kuna hiyo dhana kwamba mtoto hususan akiwa na hizi changamoto za afya ya akili, yani wanaona kwamba labda ndio lilikuwa sharti la mganga kwamba yani mfanye mtoto hiki ndio upate hiki, umeona eh? Kwa mtu yani tena Mungu akiwa kama amekubariki uwezo kidogo unao, ndo anasema hela zake ziko pale. Unaona, unamwona yule mtoto yule, ile ni kafara ile kamtoa yule, ndio maana mtoto wake yuko vile. Kwa hiyo bado kuna hizo dhana potofu, lakini kuna mwingine anaweza akasema mtoto amelogwa, mwingine kabisa anamjua kabisa na ni shangazi gani, ni bibi gani, ni mjomba gani.
Ukikutana na fikra kama hizo unafanya nini? Ulikuwa unawaambia nini?
Mimi naelimisha kwa sababu mimi binafsi nimeshajielimisha na ninajua hili ni tatizo la kisayansi linajulikana, kwa sababu basi kama tumelogana dunia nzima, kwa sababu kama huko China wamejaa, Marekani wamejaa, wamefanya nini. Kwa hiyo sio sababu za kulogana. Lakini usonji, si unajua kwamba kuna, naweza kusema changamoto au utofauti kwenye mfumo wa fahamu. Kwa hiyo mara nyingi mpaka sasa hivi wanasema duniani sababu ya moja kwa moja inayosababisha usonji wanasema bado haijajulikana, sio tu hapa Tanzania, kidunia. Na hiyo nadhani ndio inapelekea watu sasa kuanza kutafuta sababu zao binafsi. Kwa hiyo hiyo yani mfumo wa fahamu unakuwa tunaweza kusema umeathirika au una utofauti.
Chukulia mfano mwanao Lukiza sasa hivi ana miaka 18, anaweza kufanya nini na nini?
Lukiza sisi kitu tunachoweza kujivunia kwake ni anaweza niseme kujihudumia, yani kama vile akaenda washroom mwenyewe, akajisaidia, akanawa, akavaa, akaoga, kama ni nyumbani ambapo anajua jiko lilipo nini, yani ile kujihudumia.
Ndio.
Yani mfano let's say ukimwacha nyumbani peke yake, hatumwachagi nyumbani, lakini let's say ikitokea tuna hakika atakula, madam mle ndani kuna chakula, kwa sababu anajua anaweza akaenda kwenye friji, akaenda wapi, akajihudumia. Hilo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Lakini kuna watoto wengine wenye usonji wana changamoto nyingine, labda hata za kimwili, ana ulemavu wa kimwili. Lukiza hana, yuko kiafya mzuri na nini. Lakini changamoto kubwa naweza nikasema Lukiza pia mzuri, ana memory, kumbukumbu.
Kumbukumbu.
Yani ni mtoto yule, au niseme ni mtu mwenye kumbukumbu nzuri sana.
Anatoka kumbukumbu vizuri. Sawa sawa.
Ana kumbukumbu nzuri sana, anakumbuka vitu vizuri sana, na anapenda sana kufanya kazi za mikono. Lukiza yeye kazi za kutumia akili au vitu vya kutumia akili hapendi kivile, yani mtapambana sana, lakini kuangalia unatengeneza nini, unafanya nini, akaiga.
Ni mzuri sana kwenye hilo.
Sasa hivi Hilda, kuna mtu anakufuatilia na huenda akawa na mtoto mwenye changamoto kama ya Lukiza, lakini anaona jinsi ambavyo wewe umetoka, umempa mtoto nafasi, unamfuatilia na haujasita kuishirikisha jamii na kuielimisha juu ya hiki. Wako watu wamewaficha watoto ndani, sio tu changamoto hii, lakini changamoto mbalimbali, hata ulemavu wa aina nyingine. Tunasikia ripoti mbalimbali zikionyesha watu wanawaficha watoto ndani, wanashindwa kuwatoa. Mtu wa namna hii unamwambiaje?
Mimi namwambia hana sababu, hana sababu kabisa ya kumficha mtoto. Naweza pia nikaelewa kwa sababu yani kuna sababu mbalimbali, nategemea namficha kwa sababu gani, au kutokumtoa ndani, hata kama amfichi, lakini ile kutokumtoa mtoto, kutokumshirikisha kwenye shughuli za kijamii. Watoto wetu huwaga wana changamoto za kitabia, Lukiza akiwa mmojawapo. Sisi Lukiza kuna kipindi amewekwa kwenye dawa miaka 4, sio dawa ya kumponya usonji, dawa ya tabia. Lukiza kuna wakati alikuwa yuko, naweza nikasema hasira nyingi za haraka kwa kiasi kikubwa kupitiliza.
Hasira ya kupitiliza.
Kama angekasirika hapa, meza hizi zingebinuliwa, vitu vingebinuliwa. At one point alikuwa hivyo. Kwa hiyo ikabidi awekwe kwenye dawa, na dawa ile amekunywa miaka 4, mtoto ametulia sasa hivi. Umeona eh? Kwa hiyo kipindi hicho sasa sisi tulikuwa hatuendi na Lukiza sehemu, kwa sababu tunajua yani ni vurugu machi litatokea. Hata kama ni nyumbani kwa dadako unaogopa, maana unasema ile TV ikivunjwa, hiki kikifanywa hivi, kwa hiyo unakaa na mtoto nyumbani. Kwa hiyo inawezekana mwingine anakuwa tu kama ile yani anamlinda yeye, anaona anamlinda mtoto.
Anaona anamlinda.
Lakini sasa kuna wale ambao tu ni aibu, au hataki jamii ijue. Kumficha kwa aina hiyo sio sahihi, sio sahihi, kwa sababu sisi tunapigania watoto wetu wawe pia wana thamani, wapate maisha yao yawe ya thamani. Kama ni mtoto aweze kwenda shule, na sio lazima useme asome sayansi, jiografia, sijui nani, na unataka naye awe sijui pilot awe nani. Yani lazima umwangalie mtoto wako uone ni wapi mtoto yuko mzuri. Yuko mzuri kwenye kuimba, kwenye mziki, kwenye michezo, kwenye kuchora, kwenye namba, kwenye kompyuta, hivi vitu, hizi teknolojia. Kwa hiyo ushauri tunaowapaga wazazi wengi na sisi pia tuliopewa ni kwamba tafuta kile kitu ambacho mtoto unamwona anaweza, concentrate hapo, usihangaike na vitu vingine ambavyo unamforce kabisa na kuona huyu mtoto hawezi. Kwa hiyo tunarudi kwenye swali lako, nawaambiaje wazazi ambao wanawaficha watoto? Mimi ningesema huna sababu ya kufanya hivyo unless iwe ni hizo sababu za kiusalama.
Kiusalama.
Lakini hata napo usimfiche, nenda hospitali. Madaktari watakusaidia, watajua shida iko wapi. Hata haya mazoezi tiba, let's say haya ya mazoezi tiba kazi pia, yani dawa hiyo ni last resort. Unaanza kwanza na hizi, yani mimi naongelea sasa kwenye changamoto za kitabia.
Mazoezi tiba kazi anakuwa anafanyiwa nini?
Anafundishwa. Yani kwa mfano kuna mwingine unajua ukishakuwa huwezi kujieleza. Mimi hapa nimeongea, yani mtu angekuwa anahesabu maneno niloongea, mimi sijui ni mangapi. Sasa imagine yote nilotaka kukuelezea wewe hapa nayo kichwani, lakini sina jinsi ya kuyasema. Lazima nitakuwa yani niko frustrated na hasira na nini, labda kuna kitu changu nimejaribu kukuelezea kwa ishara, vitendo, nini nini, hujaelewa. Yani lazima tu nitapata zile hasira na nini. Kwa hiyo wale sasa wanakufundisha jinsi ya kudeal na yule mtoto, jinsi ya kumtimizia, jinsi ya kupunguza vile vichocheo vinavyoweza kumpelekea mtoto huyu akawa ana hizo vurugu au nini au nini. Hivyo.
Ni kitu gani unajivunia hadi wakati huu? Nimetembelea mtandao wako wa kijamii, nimeona kuna picha mojawapo hapa, pana watu kama wanne hivi, umeshika ni cheti hiki.
Itakuwa ni tuzo nadhani inawezekana.
Na nyingine nyingi ziko hapa, kuna ya Wizara ya Afya hapa.
Na nimeleta kadhaa hapa.
Najua hizi harakati umekuwa ukifanya, na pengine ni vitu gani unajivunia hadi wakati huu Hilda?
Mimi cha kwanza nachoweza nikasema ambacho hata hakihusiani na hizi harakati zangu, mimi najivunia watoto wangu.
Naam.
Najivunia Lukiza wangu, mimi hata Hilda, yani ni jina nalolipendaga mimi ni Mama Lukiza. Kwa hiyo mtoto wangu nampenda sana, najivunia watoto wangu wote wawili, najivunia kwa ulezi niliofanikiwa kuwalea watoto hususan naweza nikasema kaka mtu. Kaka mtu sasa hivi yuko mwaka wa kwanza chuoni, India, anasomea kozi ya food nutrition and dietetics ambayo hata vitakuja kuungana na haya, kwa sababu hao watoto wetu wengine pia wanachanga, yani chakula kinawaathiri pia moja kwa moja, lishe na nini na vitu kama hivyo.
Ndio. Lishe.
Kwa hiyo lakini jinsi nilivyowalea watoto wangu, yani kaka mtu mahusiano yake na mdogo wake, na yeye anampenda, anafanya nini, mtoto yuko vizuri, ana behave vizuri. Kwa hiyo hicho ni mimi ni jivuno langu la kwanza, naweza nikasema hivyo.
Ndio. Mhm.
Baada ya hapo tunaweza tukasema labda sasa tuje kwenye hizi harakati zangu ninazofanya. Najivunia mimi sikuwahi kuwaza kwamba ningeweza kufungua asasi, kuanzisha asasi.
Mm. Mm.
Of course mimi ni sura ya asasi, lakini kuna waanzilishi wenzangu wako nyuma. Ehe, lakini yani kwanza kuwa wazo, kuweza kuliweka katika utekelezaji, lakini unaona linavyokuwa, yani asasi inavyokuwa tangu tulivyotoka mwaka kesho tutakuwa tunafikisha miaka 5. Ehe, ukiona mfano kama hiyo tuzo moja, hiyo ni tuzo ya kutoka Wizara ya Afya.
Wizara ya Afya ya Tanzania.
Yes, Wizara ya Afya ya Tanzania wanatambua mchango wangu mimi binafsi Hilda Nkabe, na hii ni tuzo wamenipa kama kuwa balozi wa hizi changamoto za afya ya akili.
Mm. Mm. Afya ya akili.
Kwa hiyo ni vitu kama hivi ndio vinakuonyesha kwamba unafanya kazi sahihi, yani unaenda upande ulio sahihi.
Watu huwa umeona hata kuna mahali unaulizwa kwamba hivi vitu huwa vinaambatana na pesa alafu vinaingia mfuko wa nyuma.
Yani ningekuwa bilionea una maana tuzo au hiyo asasi kwenye kufanya hizi kazi.
Mm. Kwenye kufanya kazi kwenye mambo ya ehe.
Sisi sasa kama asasi, si unajua hii ni NGO, ni asasi sio ya kiserikali na sio ya kibiashara. Kwa hiyo sisi tunafanya kazi za kijamii, na kama nilivyokuambia utakuta organization nyingi, mashirika mengi ya kijamii, ya kidunia, niseme international, wao wanakuwaga wana eneo lao, yani wanalo ambalo wanalitaka, labda wanataka wafanyie kazi kwenye mazingira, kwenye demokrasia, kwenye haki za binadamu, alafu wanatafuta watekelezaji. Lakini Lukiza Autism Foundation sisi tumeenda kinyume, yani tumetambua kwamba kuna hitaji hili la kwenye jamii wakati hatuna hata sumni, alafu sasa ndo mnaanza kupambana kutafuta hizo rasilimali mali, watu, ili muweze kutekeleza yale malengo yenu. Kwa hiyo pesa ndio kama hivyo unavyoona taratibu na sisi tunaanza kuinuka kifedha. Kwa hiyo mwanzo labda tulianza tu tunachangishana marafiki sisi wenyewe, unaweka pesa yako unafanya nini, lakini taratibu tumeanza, tuna shughuli zetu mbili tunazofanya. Juzi tu hapa actually Jumamosi iliyopita tumefanya hii Autism Awareness Fundraising Gala Dinner, hii harambee ya kuchangisha fedha, na tuna mbio yetu mwaka huu tumefanya mwezi wa 4, na hata hii event ni ya 3 pia.
Sasa Hilda hapa Aaron Pendaile anasema hivi, yeye yuko Buza Temeke. Anasema ninakusikiliza niipate hiyo elimu juu ya usonji. Ndio leo nasikia jamani. Abdalla Mdoe kutoka Tanga, Tanzania anasema namshukuru sana Hilda, ninajifunza mengi kupitia huyu mama. Mungu ampe subira na kuweza kumtunza huyo mtoto.
Amina.
Ehe. Watu wanatoa maoni yao ni mengi sana hapa na muda unatutupa mkono, lakini kwa uchache tu Hilda, unajiona wapi miaka kadhaa ijayo?
Hey, miaka kadhaa ijayo mimi ndoto yangu ni kusema yani niwe hii asasi iwe imepiga hatua kubwa sana, maanake sasa hivi tuko base hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo yani miaka ijayo ningependa hata tuweze yani tuwe tumeendelea vizuri sana kirasilimali watu na fedha, tuweze kuchepuka kwenda mikoa mingine, kugusa watu zaidi.
Mm. Kugusa
Ehe. Lakini pia na mfano tuna huu mradi wetu wa muda mrefu unaitwa Ustawi kwa Kila Mtoto ambao utaanza mwakani. Hata hii harambee tuliofanya juzi ni kwa ajili ya kuchangisha fedha kwa ajili ya hiyo.
ustawi wa kila mtoto mmelenga nini?
Tumelenga kuwafundisha au kuwaongezea uwezo walimu wa shule za awali kuhusu hizi dalili za usonji. Sisi tumegundua kwamba watoto wengi wanapelekwaga shuleni, kama mimi nilivyokuambia, niliona mtoto aongei miaka 2, mimi nikampeleka tu shule kwamba akachanganyike kule. Kwa hiyo tumegundua wazazi wengi wanawapelekaga watoto shule hizi shule za chekechea wakishaanza kuona mtoto ana zile dalili. Kwa hiyo tutakuwa tunawafundisha wale walimu wa zile shule kule kuhusu dalili za usonji ili waweze kuona.
Walimu,
Of course mwalimu sio mtaalamu wa afya.
sio mtaalamu wa afya.
Kwa hiyo yeye kazi yake akisha notice kile kitu, anamshauri yule mzazi aende kwa mtaalamu au kituo cha afya apate utambuzi rasmi. Hapo ndio hizi huduma za utengamao sasa yule mtoto ata ili aweze kupata, na hiyo itasababishia kupunguza makali ya zile dalili za usonji.
Mm-hmm. Za usonji.
Kwa hiyo sisi tunatengeneza mazingira ambayo yatamfanya huyu mtoto aweze kustawi.
Mm-hmm.
Asante sana Hilda Nkabe kwa kuzungumza nasi katika Waridi wa BBC. Natumaini wewe unayefuatilia umejifunza mengi, lakini kwa wewe ambaye umetukutia njiani unaweza kwenda kutembelea tovuti ya BBC Swahili ukasoma pale kwa kina sana kuhusu simulizi yake Hilda Nkabe ambaye kupitia kumlea mtoto wake wa kiume Lukiza mwenye changamoto ya usonji ameanza harakati hizi hapa nchini Tanzania tangu mwaka 2020 za kukuza uelewa na kuhamasisha jamii iweze kuelewa kuhusu changamoto hii ya usonji. Anasema anatamani kuona watoto wote wakipata haki sawa na wakistawi sawa katika maeneo yote ya maisha ikiwemo elimu, afya na huduma nyingine za kijamii. Hadi hapo sina la ziada. Mimi ni Martha Saranga, tumekuwa na Waridi wa BBC Hilda Nkabe kutoka Dar es Salaam nchini Tanzania. Fundi wa mitambo ni Esther Luambano. Mtayarishaji wa kipindi hiki hii leo ni Veronica Mapunda. Tunakutakia wakati mwema, asante sana.
Na kama bado uko.
Haya, tupo huru, maana Facebook
Yes, ndo nasema na kama bado upo.
mimi nataka kuongea, mmeshindwa kutudhibiti, tungefika.